Hallelujah.
Haleluya!
I'm happy to be here with you today.
Ninafurahi kuwa leo na nyie siku ya leo.
Are you happy?
Je, mnayo furaha?
Are you happy?
Je, mnayo furaha?
Come on, Jesus is on the throne.
Yesu yuko enzini.
We serve the King of Kings and the Lord of Lords.
Yeye ni mfalme wa falme na Bwana wa mabwana.
And I come here today with good news.
Nimekuja hapa leo na habari njema.
God is getting ready to do something great right here in Dar es Salaam.
Mungu anajiandaa kufanya kitu kikubwa hapa Dar es Salaam.
I said God is getting ready to do something great right here in Dar es Salaam.
Mungu anaenda kufanya kitu kikubwa hapa Dar es Salaam.
My name's Evangelist David Clementi.
Jina lake ni Mwinjilisti David Clement.
I'm a crusade director with Christ for All Nations.
Ni mwandalizi wa mkutano wa Kristo kwa mataifa yote.
I have been personally trained and sent by Evangelist Daniel Kolenda,
Amekuwa akifundishwa na kutumwa na mwinjilisti Daniel Kolenda
who is the successor of Evangelist Reinhard Bonnke.
ambaye ni mrithi wa mwinjilisti Reinhard Bonnke.
How many of you know Evangelist Reinhard Bonnke?
Wangapi wenu mnamfahamu mwinjilisti Reinhard Bonnke?
Oh, hallelujah!
Haleluya!
Something unprecedented is getting ready to happen right here.
Kitu kikubwa kinaenda kutokea mahali hapa kwa muda mfupi sana.
In a very short time, in less than 3 weeks,
Ndani ya wiki tatu
Christ for All Nations is visiting Dar es Salaam.
Kristo kwa mataifa yote inatembelea Dar es Salaam,
And we are going to have a crusade here.
na tunaenda kuwa na mkutano hapa,
Oh, but it's not a normal crusade.
lakini si mkutano wa kawaida.
We are doing something that we've never done before.
Tunafanya kitu ambacho hatukuweza kukifanya kabla.
We're not having one crusade,
Hatutakuwa na mkutano moja, sio mikutano miwili, sio mikutano mitano.
not two crusades, not five crusades. We're having 6 crusades that happen at the same time
Tutakuwa na mikutano 6 inayotokea kwa wakati moja
in Dar es Salaam at the same time.
hapa Dar es Salaam kwa muda ule ule.
6 fields,
Yaani mikutano sita, mikutano 6, mji moja.
6 crusades, one city. You want to talk about grace being on a city?
Yaani je, neema inaenda kutembelea mji?
Do we want to talk about the grace of God being on a city?
Je, tunataka kuzungumzia neema ya Mungu ikitembelea mji?
Oh, come on, let's give Jesus praise.
Tumpe Yesu makofi.
Hallelujah.
Haleluya!
Right over on October 6th through 10th.
Yaani tuko katika mikutano 6.
Right here, Kawe, Tanganyika Packers Field.
Kawe na Tanganyika Packers viwanja vile.
We are going to have the crusade here.
Tutakuwa na mkutano kule.
I'm the crusade director for this crusade.
Yeye ni kiongozi wa mkutano huo wa Kawe.
Let me tell you why I'm here today.
Acha niwaambie kwa nini niko hapa leo.
We cannot do this without you.
Hatuwezi kufanya hili bila wewe.
Not possible to do.
Haiwezekani kufanya bila wewe.
Just as Jesus said there's one body with many parts,
Kama Yesu alivyosema kuna mwili mmoja na sehemu nyingi,
a crusade is the same thing.
yani mkutano ni kama hivyo hivyo.
We are all coming together to see people get born again.
Tunakuja kuwa pamoja ili kuona watu wakiokolewa.
Snatched out of the gates of hell,
Tukiwatoa kule kuzimu,
brought from darkness into his marvelous light.
tukiwaleta katika nuru yake ya ajabu.
But it's impossible to do it without the local church.
Lakini haiwezekani kufanya bila ushirikiano wa makanisa ya mahali pamoja.
Why do I say that?
Kwa nini nasema hivyo?
Because there's going to be not hundreds or thousands, but tens of thousands.
Lakini kwa sababu kutakuwa na maelfu kwa maelfu ya watu,
Tens of thousands of people will receive Jesus Christ for the first time as their Lord and Savior.
maelfu 10 ya watu watampokea Yesu Kristo.
Oh, come on.
Hey.
Let's get excited about winning souls.
Acha tushangilie na tuchangamke kwa ajili ya kuvuna nafsi.
That's something to celebrate.
Kuna kitu cha kushangilia.
Jesus is worthy.
Yesu anastahili.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So what will happen? There will be the evangelist will say, how many of you want to receive Jesus for the first time?
Kitakachotokea ni kwamba mwinjilisti atakuwa anasema wangapi wenu wanataka kumpokea Yesu kwa mara ya kwanza.
These people will receive Jesus. They will get born again.
Watu hawa watampokea Yesu na watazaliwa mara ya pili.
At the end of that process, what will happen is the evangelist will say, if you receive Jesus for the first time today,
Mwishoni mwinjilisti atasema kama mmempokea Yesu kwa mara ya kwanza,
we want to get a gift into your hands.
tunataka kukupa zawadi mikononi mwako.
This is called a Now That You Are Saved book.
Hicho kinaitwa kitabu cha kwamba sasa umeokoka.
We get this book into the new believers' hands.
Tunatoa vitabu hivi kwa wale wanao waokovu wapya.
Because Jesus never says, go and make converts of all nations.
Kwa sababu Yesu hakuenda kusema nendeni mkawageuze watu mataifa yote.
He says, go therefore and make disciples of all nations.
Alisema nendeni mkawafanye wanafunzi.
So when we give them these Now That You're Saved booklets,
Tunapowapa vijitabu hivi,
they go to the end of the book and they fill in their information,
wanaangalia mwishoni mwa kitabu, wanajaza taarifa zao,
their name and their phone number.
majina yao na namba za simu,
And they rip that out and they give that back to us.
na wanachana hicho kikaratasi wanaturudishia.
And what happens is Christ for All Nations collects all these.
Kinachotokea ni kwamba Kristo kwa mataifa yote tunakusanya hivyo vikaratasi,
And after those 5 days, when Christ for All Nations brings in the great harvest,
na baada ya siku 5 Kristo kwa mataifa yote tunakusanya mavuno mengi,
we leave it behind with you.
tunayaacha mikononi mwenu.
Church, we're just asking you, please let us borrow your boats.
Yaani makanisa, acheni tuchukue boti zenu, mitumbwi yenu.
You are vessels that God has chosen and used right by the field.
Nyie ni vyombo ambavyo Mungu amevichagua ili aweze kuwatumia katika shamba lake.
Oh, praise God.
Bwana asifiwe.
He's counted us worthy to partner with him in ministry.
Amekuja ili tuweze kushirikiana katika huduma.
Is there a greater joy? Yes or no?
Je, hiyo si furaha kubwa sasa?
No greater joy.
Yaani ni furaha kubwa.
There is no greater joy than to do the work of the Lord.
Hakuna furaha kubwa inayozidi kufanya kazi ya Mungu.
I ask you with a humble heart.
Ninakuomba kwa moyo wa unyenyekevu.
Mama, my time is running out.
Mama, muda wangu nakimbia,
And I honor you so much for this opportunity.
na nakuheshimu sana kwa ajili ya nafasi hii.
Asante sana.
Thank you so much.
I've heard wonderful things about you in this church.
Nimeona vitu vya ajabu sana katika kanisa hili.
We are getting ready to go to our next church. We are in time urgency.
Tunajiandaa sasa kuingia kwenye kanisa lingine, tunajali muda sana.
I'm going to 5 churches today.
Anaenda sasa kwenye makanisa matano.
We're going, we're running, we're running, we're running.
Tunakimbia kimbia, tunakimbia.
There's a harvest to catch.
Kuna mavuno.
It's not time to sleep.
Na wakati ni huu sasa.
It's not time to slumber.
Sio wakati wetu wa kulala.
It's time to be about the work of the Lord.
Ni wakati sasa wa kujikita katika kazi ya Mungu.
Give God praise.
Mpe Bwana sifa.
Church, we are going to leave behind many of these volunteer sheets.
Kanisa, tutaacha haya makaratasi, hizi fomu huku nyuma.
I am asking you to please volunteer for this crusade.
Ninakuomba tafadhali jitolee.
Let me tell you something. You will come into a grace and a blessing when you partner with us in this crusade.
Nakwambia utaingizwa katika neema na baraka utakaposhirikiana nasi katika mkutano huu.
I have seen it time and time and time again.
Nimeona kwa muda na muda na muda na kuendelea.
The blessing of the Lord will chase you down and overtaketh you in Jesus' name.
Yaani baraka ya Mungu itakubadilisha na kukupita sasa.
And I speak it and declare it in Jesus' name.
Na nazungumza na kutamka katika jina la Yesu.
I hope we get so many of these back that it blows my mind.
Na hii ni kitu ambacho kinafanya nafsi yangu iwe changamke.
And please, put your name and your phone number on here.
Tafadhali andika jina lako na namba yako ya simu kwenye hizi fomu.
We're going to send text messages out of when our volunteer training is going to be.
Tutatuma ujumbe wa simu kwa wale wanaojitolea.
It's next week, next Saturday at 4 p.m., but we don't know the place yet.
Itakuwa Jumamosi inayokuja saa 4.
But it's coming.
Lakini nakuja.
Church, are you on board?
Je, mko tayari?
Do we have you on board?
Je, tunao wengine?
Come on, get up for a minute and give Jesus a mighty shout of praise.
Mpe Bwana Yesu makofi mengi zaidi.
Hallelujah.
Haleluya!
I send my love on behalf of Evangelist Daniel Kolenda.
Nimekuja kwa niaba ya mwinjilisti Daniel Kolenda.
We link arms with you.
Tunakupa mzigo sasa.
We're also leaving many handbills behind.
Tunaacha hivi vipeperushi.
Please take some.
Vichukue tafadhali.
Give them to your friends and your family.
Wagawie marafiki zako na watu wa familia yako.
And Father, I pray that you bless this congregation in new ways.
Yaani utabariki mkutano kwa njia nyingi.
I pray that you bless the mama and the papa of this house.
Naomba umbariki mama na baba katika nyumba hii.
I pray that you pour out your spirit in new ways.
Naomba umwage roho yako kwa njia tofauti tofauti.
Oh Lord, you say that the blessing of the Lord maketh one rich, yet it addeth no sorrow.
Bwana, umesema baraka yako utajirisha na uongezi laana.
So I speak for the joy of the Lord to be your strength,
Ninatamka baraka yako na furaha ya Bwana iwe nguvu zenu.
to chase you down and to overtake you.
Iwabariki, iwabadilishe na kuwapita.
In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, I bless you.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na wabariki.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah! Amen.
Hallelujah!